Karibu wateja zangu, hii ndiyo GuestYangu.
Nimegundua bwana mzee wangu kweli unaweza mtu ukalala maskini ukaamka tajiri mzee. Nina buki moja ya mchongo mzee. Yaani huo mchongo ukifanikiwa kutiki mzee, tunabadilika kabisa maisha, tunakuwa ni matajiri, tunakuwa ni another level mzee.
Mchongo gani huo?
Noma mzee. Kuna jamaa mmoja ana hela vibaya mno. Anajiita laki si pesa.
Kanga moja huyo.
Sasa kanga moja na laki si pesa vinaingilia.
Kanga moja ndo anasema laki si pesa, kanga moja ndembe ndembe. Hayo ni maneno na ndio grupu hilo la kanga moja wanavyojiita kanga moja laki si pesa.
Sasa huyo laki si pesa ni laki kwake sio hela.
Na ndo kanga moja hivyo hivyo ukikutana nao, yani kwamba kwenye meza wao laki sio hela, yani wanaimaliza kwenye bia pamoja na kuwatunza. Ndo akasema kwamba laki si pesa. Kwa hiyo jamani, kanga moja au ni nani yeye?
Tajiri.
Haya, twende kwenye tajiri, achana na mambo ya laki si pesa.
Oh jamaa ana hela kinoma noma. Sasa kuna mchongo mimi akanipa. Na huo mchongo tukifanikiwa tuna, ndo maana nikataka wewe nikufuate kiungo midfield kisheti pale katikati. Huu mchongo tuweze kuufanikisha ili mradi tuweze na sisi kuwa na hela mzee.
Sasa kama ni hivyo, hapo cha kufanya huyo bwana mkubwa nikutanishe naye hapa, amna guest, tukanunue nyumba Manzese, tutengeneze guest Manzese kule watu wanaingia sana showtime, na tukubaliane naye kwanza mapema. Showtime ni ya kwetu, wa kulala wa kwake. Tusikubali kuingia mikataba ya kijinga.
Achana na masuala ya guest.
Sasa mchongo gani?
Wewe guest shakuharibu mzee wangu.
Sasa ni mchongo gani huu?
Huo mchongo ni wa ukuadi.
Ukuadi?
Jamaa ana hela kinoma afu anamtaka mwafo.
Yaani mimi ni mkwadie mwafo? Mimi naweza kuwa kwadi?
Sasa si hela mzee.
Wewe adabu yako umeipeleka wapi wewe? Mbona unavuka mipaka wewe?
Hela. Jamaa ana hela mzee.
Sio hela, lazima uangalie huyu ni baba. Sio unakuja tu from nowhere unaniambia tu mimi ni wakwadi.
Sawa ni baba, lakini baba wa aina gani?
Ni baba wa aina yoyote unavyotaka wewe. Lakini siwezi kutoka kwenye misimamo yangu nikawa kuadi. Shuba state.
Utaki hela.
Sitaki ndio.
Ngoja nikapiga mwenye mchongo.
Naitaka. Naitaka. Ipoje hela yake?
Tukifanikiwa tu kumpeleka Mwafo na akamuona akawa mke wake kabisa mzee. Anatubadilishia maisha, anatupa gari, anatupa na hela na kila kitu.
Wewe naye hata uwazi. Sasa Mwafo hatuna undugu naye. Hata tukifanikiwa nafikiri si hela tutapata wapi? Cha kufanya tukambadilishe akili ya muoe Kendi. Mali ambazo atakazochuma Kendi naye akirithi ndo sisi ndo urithi wetu. Sio Mwafo, Mwafo sio mwanangu mimi.
Halafu watu ujue kuna kauli moja wanasema akili zikizidi mtu anakuwa chizi. Na ndio maana mzee wangu kuna muda unakuwa kama vile umechatuka kwa sababu ya akili zako zimezidi. Na hapo hapo wanasema pia akili ni nywele. Wewe una nywele kwenye kichwa, una nywele huku kwenye mashavu.
Tunashukuru Mungu kwa kuwa tumefanikiwa kuiuza nyumba yetu. Kama unavyojua mdogo wangu, sisi tupo watatu tu, mimi, wewe na ndugu yetu huyo Kijiko. Lakini kuna kitu mimi nawaza kuhusu Kijiko. Hivi kweli tutoe mgao wake tumpe? Unajua atakuwa afanyii jambo lolote la maana? Pesa yake itaishia kwa wanawake, itaishia kwenye pombe, itaishia kwenye mambo machafu ambayo sio mazuri. Yaani hapo mimi ndo nafikiria, yani mpaka nachoka.
Hapo hapo dada Highlight, mimi nimepata wazo. Hivi unaonaje tumtafute rafiki wa karibu wa kaka Kijiko ambao mwenye kujielewa na ana akili zake timamu? Tungemkabidhi milasi ya kaka Kijiko aweze kumuongoza vizuri, kuliko tukumkabidhi mwenyewe atazitumia vibaya.
Kidogo kama umeongea jambo la maana.
Bora tufanye hivi,
Sawa, kama itawezekana tutafanya. Kijiko akiwa muelewa,
ataelewa tu.
lakini si unamjua?
Kwa hili dada itabidi tu aelewe.
Sawa, tutafanyia kazi hilo swala.
Haya sawa,
Nitaenda mimi nitamtafuta au tutaenda wote tutaongea naye huyo rafiki yake ambao aloshibana. Likiwezekana tutashukuru.
litawezekana tu, mimi na imani.
Hii gari yako mzee.
Subiri kwanza mzee nianze utambulisho.
Naam, ndio ya kwangu.
Nasubiri kwanza, sina nauliza vitu unavyoviona. Sasa hata uko na utambulisho gari sinaiona nsiulize. Hii umefanyaje? Imekatika?
Iwaipa.
Wiper.
Hii ni watoto wamevunja tu. Jana nafikiria sijaenda tu town, nitabadilisha nitaweka mpya.
No. Hapa ndo panapotoa maji hapa.
Kwa ajili ya kusafisha kioo cha nyuma.
Samahani bwana shemeji, nimekuja na ugeni kidogo, lakini pia nataka nianze na utambulisho hapo hapo ili uweze kunielewa. Tukisema twende kwenye masuala ya mpira, mimi unaweza ukaniita Cedric Kaze, yani kocha msaidizi. Lakini kwenye kocha msaidizi pale pale kunakuwa kuna kocha mkuu, ndio huyu hapa anaitwa Profesa Nabi.
Oh.
Ni baba yangu kabisa mzazi, nimetoka kwenye nyoka na viuno vyake.
Ni babako? Ah, shikamoo baba.
Marhaba bwana.
Shikamoo sana.
Hali yako bwana?
Asante, nashukuru Mungu.
Unaendeleaje mshuriko bwana?
Mimi namshukuru Mungu kabisa mzee wangu.
Maisha yapoje bwana?
Namshukuru Mungu mzee wangu.
Mjini vipi huko wenzetu mnaotoka toka Dar es Salaam?
Tunashukuru Mungu mzee.
Eti eh?
Tunashukuru Mungu si baya.
Lakini mambo mazuri eh?
Namshukuru Mungu.
Hii gari sasa hivi shilingi ngapi dukani?
Milioni 19.
Ah, ndo Vanguard.
Hapana, hii ni premium mzee wangu.
Ah, ndo ligi Champions League.
Premium Champions League.
Kwa wale wanagombania gari kule Ulaya.
So hii sasa hii kuna mkubwa wake.
Ah.
Alafu ile ni premium. Hii ni premium.
Hii ni premium ya.
Ah. Okay. Mimi nadhani kama alivyoongea bwana mdogo hapa, swala lililokuwepo, unajua swala la ndoa linahitaji hekima na busara. Kwa hiyo nikakaa nikawaza na alivyonielekeza wadhifa wako na Mwenyezi Mungu amekujalia kipato, tukasema tukuweke sehemu sahihi ambayo haitakusumbua. Pale nyumbani na mabinti wawili, mmoja anaitwa Kendi, mwingine anaitwa Mwafo. Wewe umekutana na Mwafo, hujapata bahati ya kukutana na Kendi. Kendi ni mzuri ajabu, ajabu sana. Yaani sio mwanamke wa kawaida katika huu mtaa hapa mjini kawaida hivi, ana mfanano wa peke yake.
Halafu kipini sasa hapo kwenye kipini, ana kipini hicho mzee, yani kama kapiga chafya kama si limegandia hapa mzee.
Kwa hiyo tukasema sisi tukuconnect kwa sababu kwa ninavyokuona ukimuona Kendi kwa haraka haraka huwezi kumtongoza, utakuwa unamuogopa. Kamwambia mwanangu nifate, tubadilishe upepo. Sisi tukupe Kendi. Mwafo achana naye, atakuchelewesha kwenye maisha yako.
Sawa, maneno ya mtu mzima siku zote ni dawa. Lakini pia nikiwa kama mtoto, mimi namfahamu Kendi pia. Namfahamu Kendi, lakini mzee wangu mapenzi ni hisia na mapenzi ni kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo ukilazimisha. Mimi siko sana na wanawake weupe. Mimi nampenda sana mwanne.
Okay. Okay.
Kwa hiyo shemeji, vipi ulikamilisha?
Hebu toa tongo tongo jicho hili hapo. Toa tongo.
Tongo tongo?
Toa hapo kwanza. Ehe. Sasa sisi kama familia hatupo tayari umuoe Mwafo. Sisi kama familia tunataka umuoe Kendi.
Mzee hapana. Mimi nahitaji kuwa na Mwafo. Kwa sababu Mwafo ndio mtu ambaye mara nyingi namuona na pia hata nafsi yangu nashindwa kulala usiku, nashindwa kufanya kazi. Kuna kipindi naendesha gari namuona Mwafo mbele, nafunga breki, natamani na ili nisimgonge.
Wewe maneno hayo uniambie mie mtu mzima umuone Mwafo mbili? Sikia bwana, yule Mwafo mweusi na mambo yake pia ni meusi. Atakushinda, anavuta bangi yule. Atakushinda bwana. Baadaye usije kuleta lawama kwenye familia, mlevi yule.
Mzee, sileti lawama kwa mtu yoyote, mimi naomba tu mzee.
Tunataka tukupe binti ambaye amenyooka, mambo yake mazuri, ili kesho na kesho kutwa hata tukija hapo katika nyumba yako tunasema kwamba sisi tumeenda kutembea, lakini ndoa tulipambania mimi na kaka yake. Afu Mwafo sio mwanangu wa kumzaa.
Basi mimi naomba niongee na babake mzazi.
Babake mzazi hayupo, yuko mamake. Mimi ni mwanangu wa kumzaa. Babake mzazi ndo mimi hapa.
Unajichanganya.
Tulia, anaingia kingi.
Mbona nachanganyikiwa mara ni
Shemeji, ngoja mimi nikueleze kitu kimoja hapo, kitu ambacho mimi nakiona. Sisi tumeamua kukuweka wewe katika sehemu nzuri. Sisi tabia za yule mwanne tunazijua vizuri tu. Kwanza mtu ana majina haya mawili. Huyo huyo mtu anaitwa Mwafo, huyo huyo anaitwa Mwanne. Hivi kweli baba, hata kama ni wewe kweli?
Ni tabia za kiuni hizo.
lakini baba, kwa hilo hata mimi pia na majina mawili. Huku huku naitwa Mwaruvanda, lakini pia ananiita Vanda Boy. Kwa hiyo hiyo ni kawaida tu maisha ya kimjini. Mzee iko hivi, mimi bwana Kendi simtaki.
Au sio? Baridi.
Mimi namtaka Mwafo.
Na Mwafo pia hakutaki hivyo hivyo. Kwani wewe unatakaje mzee? Ah, subiri, anavyotaka yeye baridi. Unavyotaka wewe vyovyote baridi.
Unaniharibia mzee.
Oya, subiri. Wewe unatakaje? Kwani kaa hapo kwenye gari yako ya thamani. Wewe unatakaje?
Karibu wateja zangu, hii ndiyo GuestYangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo GuestYangu, gesti yangu, indo GuestYangu, gesti yangu, indo GuestYangu, gesti yangu, indo GuestYangu, gesti yangu. Kitaka shotemu utapata, kitaka kulala utapata, Yani sichagui natafuta pesa, nishamkodisha mwenye mimba kajifungua mapacha. Yani gesti kama gesti, sometime naipenda, sometime inanipa stressi. Ndo guest yangu. Yani kila siku kesi kutwa.